Zaidi ya 2,000 wanaoishi viungani mwa ziwa Turkana wamepoteza makao baada ya ziwa hilo kujaa zaidi ya kawaida kwa sababu ya mvua nyingi inayoendelea kunya. Kwa sasa wanakijiji wa Kalokol Nachukui na Kerio wanaomba msaada wa dawa na vyakula. Cheboit Emmanuel na taarifa hiyo.
Kufikia sasa fukwe za Impreza, Nariemit, Kerio pamoja na Kalimapus zimemezwa na maji.
BMU imepotesha building zao, ofisi, store, fence kubwa, hata masola saa hizi iko kwa maji, kila kitu iko kwa maji. Fimbo campsite tumepotesha hapa manyumba, fence na displacement ya watu pia wenye walikuwa karibu na sisi pia,
Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, maji ya ziwa Turkana yameongezeka na kuenea zaidi ya kilomita 2. Vyoo hivi vilivyokuwa ardhini ni ishara tosha kuwa maji yameongezeka.
Maji imejaa mpaka hata saa hii kufua yenyewe imekuwa shida. Imetufukuza mpaka hata manyumba yenyewe maji imejaa, imeingia mpaka hata inataka kufika town. Sijui sisi tutafanya namna gani? Maji ndio itatumaliza ama serikali ikuje itusaidie?
Kulingana na wataalam, kuongezeka kwa viwango vya maji ya maziwa ya bonde la Ufa kama ziwa Baringo, Bogoria, Naivasha na Turkana kumetokana na athari ya tabia nchi, na kilichochangia zaidi kwa ziwa Turkana kuongezeka maji ni ongezeko la maji ya mto Omo kutoka Ethiopia.
So if you look at Lake Nakuru, Bogoria, Baringo, Elementaita, Naivasha, there is something that's happening now with Lake Turkana. And so we are seeing it as two levels. So there's the reality of climate change. And it's critical to then, for many years, we've always thought about climate change is impacting by drying, but then we are seeing this, and so we are looking to understand it better.
Wavuvi wa hapa wananyoshea kidole cha lawama idara ya kushughulikia majanga kwa kukosa kuwaletea msaada wa dharura licha yao kutoa ripoti mapema.
kwa sababu hakuna kitu tumeona reaction kutoka kwa county, usaidizi pia kwa ofisi ya disaster, kwa sababu tangu hii maneno imeendelea karibu mwezi 3, mwezi 2 saa hizi hakuna mtu amekuja kutuuliza, hakuna mtu amekuja hata kutusaidia na chochote.
Wavuvi hapa wanalalamikia kuongezeka kwa maji ya ziwa hili, kwani uvuvi hauwezi kutekelezwa ipasavyo, kwani mamba pia wameanza kujificha katika vichaka na kuwashambulia.
Bahari imekuja kwa fujo, pia mamba imeanza kutupata, ameanza kufata maji mpaka mahali tuko.
Mashirika ya kibinadamu pamoja na kaunti yametakiwa kuingilia kati na kuwanusuru wakazi hapa, kwani kuna uwezekano mkubwa wa mkurupuko wa magonjwa.
We will work with the community to see how best to undertake needs assessment, to see how best we can support them with the immediate.